Chapter 12. Tutakuwa tukisoma tukirukaruka. Hiyo chapter 12 tutakuwa tukisoma tukirukaruka, tukirukaruka. Nikikwambia soma mpaka hapa unafika hapo tu. Maana tutasoma tukirukaruka mistari hapa. Ilikuwa ni wakati majamaa walikuwa wanavuka bahari ya Shamu kama vile tunavuka mwaka wa 2025. Ilikuwa ni wakati ambao walikuwa wanajiandaa kuvuka waingie nchi ya Kanani, waingie nchi ya baraka, waingie nchi ambao ni nchi nzuri. Kama vile tumejiandaa leo kwa ajili ya kuvuka, hao walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kuvuka waanze maisha mengine. Twende Exodus. Exodus chapter 12 verse 1 to 3.
Exodus 12 verse 1. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri.
Bwana akanena na Pastor Chalo katika nchi ya Nairobi, mji wa Tasia. Akasema nini?
Akawaambia, Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Aje. Mwezi huu utakuwa ni mwezi wa January, ambao utakuwa ni mwezi wa kwanza
wa miezi kwenu.
Wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa January. Jacinda, mwezi wa January ambao ni mwezi wa kwanza wa miezi. Sasa ambao tumebakia baada dakika dan tuingie, itakuwa ni mwezi wa kwanza. Twende kabisa.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Semeni na
We. Hebu toka hapo. Hii faa ni mingi na tuna time za kukimbia saa hii. Ukuja tukutafutie kiti hapa. Hapa ndo kai uko na unda kwa kuja. Kuja kuonyesha. Oh, kuja. Kaa hapa. Siku nzuri sana. Shamba zako siku nzuri. Kaa hapa. Saa hii hakuna miguu ya kukimbia saa hii usiku. Acha niangalie vizuri nione kama kuna mwingine anaweza kukimbia nikikuja. Naona sana nikivuka hapa tu mbio zikaanza. So, acha nikaribia hapa nione. Eri, unaweza kimbia? Unaweza kimbia? Mwezi utakuwa ni soma vizuri.
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza. Na mwezi wa kwanza ni mwezi gani wa mwaka? January. Itakuwa ni mwezi wa kwanza. Kitheka, tuwamwe. Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa miezi kwenu, twende mpaka 3.
Semeni na mkutano wote wa Israeli.
Semeni na watu wote. Musa alikuwa ametiwa mafuta kwa ajili ya kazi hiyo sasa. Semeni na mkutano wote.
Mkawaambie, Siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
aje.
Mwana kondoo kwa watu wa nyumba moja.
Hiyo ni verse 3. Verses 12 to 14.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na wanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana.
Verses 21 to 23. Alafu sasa unyamazie hapo sasa. Verses 21 23.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni.
Verse 21 to 23.
Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana wa kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la isopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kukipiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya mlango. Kwa hiyo damu iliyo katika bakuli, tena mtu yeyote miongoni Mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi. Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatawaacha wenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kuwapiga nanyi.
Kuharibu. Sasa hii story na hii maandiko ni ya Musa. Labda nafikiri unaishikanisha ya sasa hapa kuna vita hapa. Hii ilikuwa ni story ya Musa. Haya majamaa wakati wanatoka kule, basi wanaenda wanaenda wanafika bahari ndio hii. Huku kulikuwa ni milima. Sasa hapa tunaongea habari ya kuvuka bahari ya Shamu. Na tukikuja kwa upande wetu tunaongea habari ya kuvuka mwaka. Na wale watu walifuatwa na maadui ambao ule mfalme wa Misri akatafuta wafalme wengine watatu na wakaamua kufuata Musa. Na wakati walifika mwisho sasa, pale mwisho kulikuwa sasa ni mwisho kabisa. Hakuna mahali pengine kuna njia. Na hii ndio nataka mwaka hii ambayo tunaingia. Hii si mkesha, tumekuja kufanya ibada. Hii ni ibada tumekuja kufanya ili tubadilishe mwaka ambao unakuja.
Amen. Amen.
Utupatie vitu ambao tunataka katika maisha haya tunaishi.
Amen.
Sasa Musa akaambia sasa watu, huu ni mwezi wa kwanza ambao tunaingia, ni mwanzo wa miezi kwenu. Basi nataka tufanye ibada. Ile Pasaka ambao walikuwa wanafanya, basi ni kama vile nimekuelezea leo, kuja na dedication kwa ajili ya mwaka ni sadaka ambao ni ya kuchinja. Maana ukisikia mahali kuna adui, usikia mahali kuna nguvu za giza, lazima kukue na maombi pia yaambatane na sacrifice. Hiyo ni lazima hiyo. Hata wale ambao wanaabudu Lucifer, basi wakienda kule lazima wafanye sacrifice ili wapate Prado, ili wapate V8, ili wapate kile ambacho wanahitaji katika maisha yao. Mfalme wa Misri alikuwa ni mwabudu shetani, na akatafuta wafalme wengine wakaamua kufuata yule Musa. Basi Musa hapa anaelezea watu vizuri, basi akakusanya wale watu. Na kama sasa nataka tufanye ibada, ili mkaweze kuelewa Mungu ni Mungu aina gani, maana wale watu walikuwa wamechoka. Na kumbuka hapo anamwambia kwamba kwani kule ulitutoa, kwani hakuna makaburi tungezikwa kule? Mbona tukuje kukufia huko? Ni kama saa hii inaongea na roho za watu ya kwamba hii mwaka imeenda uko kiwango cha kugive up. Uko kiwango ya kwamba hujui utafanya nini. Sasa tunaongea habari ya kuvuka. Wale walikuwa wanavuka bahari, sisi tutavuka mwaka. Na katika habari ya kuvuka lazima kuwe na watu ambao wanakuanga wanavuta wengine mvuke pamoja. Kuna magonjwa mengine ambayo inakuanga ready ukivuka mvuke pamoja. Kuna ndoto zingine za kiuchawi ambazo zinakuanga ready mkavuke pamoja. Kuna hali ingine ambayo inakuanga wewe unaonanga ni hali tu ya kawaida, ya kwamba kila mwaka ukivuka unavukanga na hali fulani, unavukanga na hali hii, unavukanga na ndoto zile zile tu. Mi nataka leo tuchange ndoto zako, tuchange maisha yako, ubadilishiwe hata kufikiria kwako, ubadilishiwe kila kitu, na kutakuwa na ukuta mkubwa kwamba hakuna mtu ambaye ata access anga yako katika mwaka tunaingia, na hakuna mtu ambaye atakuona kwa kioo yake, na hakuna mganga ambaye atakuweza kukuona tena, maana hizo vioo zitakuwa na giza kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na nikakwambia kwamba tukivuka hatuwezi tukavuka na watu wengine ambao ni wa kisirani.
Amen.
Lazima Bwana akuseparate mwaka tunaingia, akupatie watu ambao wanajielewa, watu ambao wanaelewa maisha ni nini, watu ambao wanaelewa umuhimu wa pesa ni nini, watu ambao wanaelewa kutafuta pesa ni nini, watu ambao wanaelewa kazi ni nini, ili ukaweze kufanikiwa katika maisha haya.
Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimewambia tukianza ibada mwezi wa 6 nitakuwa nauliza watu maswali.
Amen.
Vile ulikuja kwa madhabahu yangu, nini ulipa? Yando adhima nikakolo. Akio nakwambia tu kweli Yesu Kristo. Mimi nawaambia hivyo ndio sasa uingie vizuri. Nawaambia madhabahu itakusaidia sasa. Tunaanza hii. Tufike mwezi wa 6. Ukose kuona hawa watu kama wamekuja hapa lini? Umekuja hapa mwezi moja. Saa hii uko aje? Uko sawa?
Na wengine wengi ambao wako hapa. Sharon, si wewe sasa unaitwaje? Unaitwaje jina yako? Paris. Si uko hapa? Ulitoa maushuhuda hapa. Hata Sharon nimetaja mdomo imepita huko. Hata Ezi ako na maushuhuda. Na wengine wengi wako na maushuhuda. Mimi nataka hivi ya kwamba hii madhabahu itawaka moto leo na itavamia kambi za wachawi wako, itavamia kambi zote za waganga wako, na itavamia situation ambayo ya maisha unapitia mbaya, ili ufunguliwe na ukuwe free.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nakwambia kule village kutawaka moto, kutakuwa na huzuni kwa nyumba za maadui, maana lazima utoke mahali uliwekwa, lazima 25 ikupatie baraka na ikupatie ushindi.
Amen. Amen. Amen.
Hey! Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Pastor Kyalo, nahubiri injili kweli ili tubarikiwe na tuone Mungu.
Amen.
Hakuna kuvuka na madeni na kilio na mahangaiko. Ana no. Hebu nisomee hiyo, nisomee hii ya 12 to 14, nisomee hiyo. 12 to 14. Umeenda wapi? Enda kaa hapo tu kwa Exodus. 12 to 14 nasema nini?
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo.
Maana unajua waliandaliwa ibada, ni ibada ambayo iliandaliwa watafute mwanakondoo. Na unaona hapo wanaambiwa kwamba sasa wakati Mungu alitaka kuharibu dini, kuharibu wachawi na kupiga hizo nyumba zao, alielezea Musa vizuri, endeni mchinje mwanakondoo. Sisi hatuchinji, tuko na hapa damu ya Yesu Kristo hapa, tuna change hii. Rembo endeni sasa mkachinje. Sasa akamwambia sasa ile damu mtachovya pale juu, ili malaika akikuja kupiga nyumba za waganga ataona hiyo damu kwenu, na akiona hiyo damu basi hataingia kwenu. Ataenda kwa nyumba za waganga. Na hapo kumbuka maandiko yanasema kwamba hapo wakati malaika na Mungu anaongea anaambia kwamba atatoa hukumu kwa miungu yote, na hiyo ndio inaitwa judgment night ambao ni siku ya leo.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nakwambia ukishinda adui leo, ukimalizana wao leo, uache 24 na uvuke 24 peke yako, tarajia kuona pesa, tarajia kuona miujiza, tarajia maisha yachange, tarajia ukufly, tarajia maisha mazuri.
Amen. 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 Amen.
Usipomalizana wao leo, hata hiyo mwaka utapigana nao mpaka ishe. Sasa kitu kizuri ya kwamba tumalizane na wao saa hii ili wasitufuate mwaka ambao tunaingia, madeni yasitufuate, umasikini usitufuate, ili tuishi na amani.
Amen.
Nisome.
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo,
Maana nitapita katika vile njia kwenu usiku huu,
nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri na wanadamu wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri.
Naomba ibada hii kwa jina la Yesu Kristo ambao umeingia kwa ibada hii. Naomba huyo malaika ambaye alitoa hukumu katika nchi ile, huyo malaika ambaye amevaa viatu za chuma, huyo malaika ambaye ako na upanga, akapitia kwa nyumba za warogi wako na kwa wachawi wako, na kuambia tamazana wao kwa jina la Yesu Kristo. Nipe sauti hapo.
Amen.
Yaani radi ya Yesu itatembea na kuvamia waganga usiku wa leo, na nyumba za waganga wote zitakuwa na vilio kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Ukiachiliwa leo, watoto wako watakuwa wameachiliwa, mama yako atakuwa ameachiliwa, generation yote itakuwa imeachiliwa.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia leo, ukiachiliwa leo, hata yule ambaye alikuwa akupea kazi atakupigia simu.
Amen. Amen.
Ukiachiliwa leo, biashara yako itanawiri.
Amen.
Ukiachiliwa leo, utaenda hospitali tena kutibisha magonjwa.
Amen.
Ukiachiliwa leo, mfuko yako itakuwa na pesa. Na hilo ndilo ombi naomba leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Judgment kwa wachawi wote, kwa warogi wote, kwa mapepo yote, kwa miungu yote, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes. Ukiachiliwa leo hii, watoto wako suppose itatoka from nowhere. Usikia kwamba wameenda shule. Na kuambia ukifunguliwa leo ni ukiachiliwa leo, Na hizo madhabahu zikipasuka leo, utapata simu ambayo uko unatarajia ya kwamba wewe ni so ni so, na kuomba ukakuje kazi. Kuna mlango hapo umefunguka, kuna chance imefunguka ya kazi.
Amen.
Mimi nakwambia ikifunguka leo na ukifunguliwa leo, utapata simu ya mwalimu uambiwa kwamba kuna shirika fulani limetembea huko na walikuwa wanatafuta mtoto ambao anaweza kusomesha. Utasikia wako amechukuliwa bila wewe kujua.
Amen.
Hizo ndizo ripoti za Mungu nimekuja nazo leo.
Amen.
Ya kwamba malaika atashuka na kushuhudia ile damu tulio nayo leo ni ya damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Ya kwamba tutaikuja na ikae katika miili yetu. Wakati mharibu atakapokuwa akikuja, ataona miili yetu yote inakaa damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Kansa ikikuja itapata damu ya Yesu Kristo.
Amen.
Nakwambia malaria ikikuja itaogopa mwili wako. Wakora wataogopa mwili wako.
Amen.
Harufu ya mauti itaogopa mwili wako.
Amen.
Wale walitumia ile damu ya mabeberu na wakatumia tawi la mtu ambaye anaitwa Hisopo wakachovya juu pale kwa kizingiti cha mlango. Mimi nakwambia tunaye mtu ambaye anaitwa Simba wa Juda. Tutatumia damu yake Yesu Kristo.
Amen.
Hakuna mganga ambaye atakayesalia katika maisha yako.
Amen.
Kuna mchawi atakayesalia katika maisha yako.
Amen.
Hakuna madeni itakayesalia katika maisha yako.
Amen.
Na kuombea wokovu wako uheshimike na hao watu.
Amen.
Wokovu wako uheshimike Nairobi.
Amen.
Na kuheshimika wokovu ni nini? Vipi naongea habari zake? Naongea Yesu. Ukiongea Yesu anaweza, unawaonyesha hii ndio gari, hii ndio biashara, hii ndio nyumba nimejenga, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Ya huku nyuma inakaa, sema amen. Unaona kama nawafurahisha? Maana wengine sasa wanafurahia, tunasema wako kanisani. Wanasema oh oh oh. Mimi naongea habari za Yesu Kristo ambaye anakutana na watu ambao walikuwa wanavua samaki, maisha yao ina change, wanaenda kusimama mbele ya wafalme. Naongea habari za Yesu Kristo ambaye alikutana na mtu anaitwa Gideoni, ambaye familia yake ni inaitwa Manase, mtu ambaye alikuwa maskini, maisha yake ina change, anakuwa tajiri, anakuwa yani mfalme. Naongea habari za Yesu mwana wa Bartimayo, sione change maisha yangu. Yesu si achange maisha yako, si achange historia yako, si achange life yako, yani si achange mazingira yako, si achange chakula chako. Na kuomba ukae na vikao ambazo za kuheshimika. Naomba ukae na vikao ambazo zitatisha watu wakiona katika mitandao. Naomba umiti watu ambao ni mashuhuri. Naomba uitie biashara ambazo zitakushtua. Naomba upate hiyo kazi na upate hiyo biashara kuimport vitu naleta hapa. Na kuombea wokovu wako ukuwe ni wokovu wa kuheshimika. Ukuwe ni wokovu ambao unaweza pea mtu kitu akiwa anaacha. Ukuwe ni wokovu ambao unaweza kukopesha mtu. Maana leo hii tukimazana maadui leo, na kuambia anga itafunguka. Magharibi italeta baraka, kaskazini italeta baraka, kusini italeta baraka. Na kuambia watu watafurahia kukupatia vitu tu. Utakuwa na kibali kwa matatu ukienda town, watu watapenda kukusalimia, wataka kujua we ni nani. Wengine wataka kubadilishana contact zao, maana hii neema ikikubeba leo hii, na kuambia itakuwa ni ndoto.
Amen.
Katika hii maisha.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo. Nami nitakapoiona ile damu,
Hiyo damu,
nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu.
Mungu anajua kuweka alama. Kaini ambapo alienda akaasi, Mungu alimweka alama, na alama yake ilikuwa kwamba popote atakapofika afukuzwe na afukuzwe na afukuzwe. Hivyo hivyo tu tunapokuja kwa habari za Jesus, naomba uwekwe alama ambao mchawi akiangalia kwa kioo anatoroka.
Jesus mighty name.
Uwekwe alama kwa kipaji chako.
Amen.
Ukiangalia supervisor hivi, manager anakupea kazi. Uwekwe alama ya kuishi Nairobi. Uwekwe alama itakuwa inakupatia kibali.
Amen.
Watu wanataka kuongea na wewe, kuna alama ya Yesu Kristo. Wewe utakuwa na alama ukitembea, utakuwa na alama kazini.
Amen.
Nakwambia ukiwa na alama ya Yesu Kristo leo, utaishi Nairobi, utaishi vizuri, utaishi na amani. Wachawi watakupigia saluti. Kaini aliwekwa alama. Akabakula alikokuwa akienda hivi tu alikuwa anafukuzwa huko na huko. Bible inasema Mungu akamweka alama. Sasa hiyo alama yake ilikuwa ni ya rejection, afukuzwe. Sasa nasema nini? Mungu atakuondolea masura za ngamia na za machura uliowekwa na adui. Atakuondolea masura ambayo ni za rejection.
Amen.
Alama nzuri ikuwe katika uso wako, alama ya upendeleo na alama ya kuinuliwa ikae ndani yako.
Amen. Amen.
Nakwambia utabisha tu, mtu atasikia tu kukupea kazi, atasikia tu kukubariki, atasikia tu kununua kwa duka yako, atasikia tu hey! Ambia mwenzako alama.
Alarm.
Kwa nini nasema kwa nini Mungu anaweka alama? Kwa sababu ukienda kwa mganga unawekangwa alama huku. Wanajua siri ya alama ni nini. Sasa ukienda kwa waganga wanakuchanja, wanakuweka alama. Wanajuanga alama ni nini. Ndio naona Mungu anaambia aje ya kwamba sasa katika zile nyumba zenu hii sasa hii mtaweka sasa pale juu pale katika alama pale, ili nikikuja nikiona tu hiyo nyumba yenu tu iko na alama ya damu Yesu Kristo, hakuna sitaingia hapo ni haribu. Na hivyo ndivyo milango yetu itakuwa leo. Watakuja kwa njia moja, njia saba watatoroka. Watakuja kwako wakiweza kuleta irizi, watachanganyikiwa, watoboe siri zao. Tulikuwa tumeleta siri. Wakora wanatumwa wakuje kukuweza kukukamata ati wakuchinje, watapigwa na confusion.
Amen.
Wakwambia kwamba imagine tulikuwa tumekuja kukuua na tumetuma na so and so na tumepewa pesa hizi, ndio hizi, utatupea ama tukupatie? Mambo itabadilika kutoka masaa ambayo inakuja.
Amen.
Masaa ambayo inakuja maisha ina change. Masaa ambayo inakuja visa tunapewa.
Amen.
Masaa ambayo tutakutana na destiny connectors.
Amen. Amen.
Watuambia kwamba hapana, hamwezi mkakaa mahali hapa, hii nyumba hufai kukaa hapa, twende nikuonyeshe nyumba nyingine nzuri.
Amen.
Hatuwezi toka nchi ya kiu na nchi ya mateso. Na kule kitu tumetoka kule tulikuwa tunalisha mbuzi. Halafu tukuje tufanye Yesu hapa, alafu lazima waachane na watu wengine ambao wajui kule wanaenda, watu wa kudisappoint wengine. Unajaribu kumuelezea biashara hii anakuambia imezuzi oneka. Watu kaa mbali na wao. Kaa na mtu anakuambia tufanye biashara milioni 5.
Amen.
Si mtu unakuja unamwambia kwamba nataka biashara hii, anakuambia hiyo haiwezekani. Kwanza nikupata ukinivunja moyo. Kaa na wewe. Mimi Mungu aliniambia na siwezi sahau, nitakuinulia milionea hapa. Na bado naona dalili za watu wakiinuliwa.
Amen.
Sana. Umemaliza 23. Maliza 23. Tunairudia pole pole sasa tukichambua.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu,
Na siku hii utakuwa unakumbuka siku ya leo, kesha fulani. Pastor alihubiri hivi na hivi, twende.
nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote, kwa amri ya milele.
Nasikia hiyo. Ile dedication unaweka hapa leo, hiyo hii. Yeah? Hiyo ndio Pasaka yako sasa. Hiyo ndio sasa Pasaka yako. Hiyo ndio sadaka yako ya kuchinja. Nilikwambia leo. Yaani nawafurahisha, mshaona wachawi wakienda. Mshaona waganga wakienda. Mshaona magonjwa ikienda. So siku tunafurahisha. Ati 21 na 23 inasema nini?
29 23 nasema ni ndio niwagongee 29 tumalize chapter.
Kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri,
Ili wapige hawa wachawi.
na hapo atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hata mwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani kwenu.
Kutoka leo hakuna mchawi ambaye wa kuharibu atakaribia hema yako.
Amen.
Hakuna mchawi ambaye ataribu kuharibia kazi yako.
Amen.
Hakuna mchawi ambaye ataalawa na Mungu akuje kuharibu maisha yako.
Amen.
Mungu atatoa judgment leo kwa maadui na kwa wachawi, na nitawaambia leo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Waachane na members wangu, waachane na watoto wa hii kanisa, waachane na mama yako, waachane na ndugu yako, waachane na kazi yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Ai. Eh? Twende.
Nanyi mtalitunza jambo hili kuwa ni amri kwako na kwa wanao milele.
Ai. Ai. Ehe. Wa. Kuna verse inaitwa 29. Dos ya mwisho. 29.
Hata ikawa usiku wa manane Bwana akawapiga.
Hata ikawa. Hata ikawa after Holy Communion, after mwili, after dedications, ikawa, eh? Ikawa after hii yote sasa, after kufanya ibada, after kwenda nyumbani, eh? Unasikia vile, eh? After kufanya hii mambo yote na hii ibada tumefanya, after sasa kutoka hapa sasa kukawa nini?
Usiku wa manane Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
Ehe. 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 Bas. Yaani Mungu hakuacha hata dogi. Hakuacha wote. Unajua Musa anaambia watu, nyinyi nataka msimame tu mkaone nguvu za Mungu. Ah, maadui mnaona, hamtaona tena. Watu wakasema, wewe Musa acha mambo yako. Sasa unatuambia tuone tena na hii ni bahari iko hapa. Kuna watu hii neno litatimia kwao. Na mtakuja hapa mniambie, wa, sikuamini kaka kama mene. Siamini na macho yangu. Nilikufa na magonjwa 40. Kama magonjwa 60. Macho, masikio. Hapa Nairobi. Ishi. Biblia inasema fanyeni biashara. Tumekuja kuishi. Hatujakuja kubahatisha. Ambia mwenzako nimekuja kuishi.
Nimekuja kuishi.
Mwambie nimekuja kuishi. Nitakuwa naenda Ulaya na narudi. Eh? Unaenda una travel na unarudi. Umekuja kuishi. Eh? Kuzoea sana. Unaweza hama pia, si lazima uishi hapo.
Amen.
Kuna miji niliona mahali nzuri na huko. Eh. Huko hakunanga ati boda boda huko. Ah? Kuna time inafikanga Mungu anaamua mwenyewe. Eh? Anaamua mwenyewe. Au unajua hapa ni rahisi tu. Ilikuwa ni ibada. Musa alifanya ibada. Eh? Na ibada ambayo anafanya sasa ni Mungu mwenyewe sasa ashuke aonyeshe. Na akamwambia kwamba sasa simameni tu mkaone mkono wa Mungu. Ah, wanawafadhaisha. Hamtaona tena. Lakini kuna verse hizi mbili. Hata fungua hivi. Ile watu ambao ongea kulingana na familia. Soma hapo 9:22. Eh? Second Kings. Ukikosa hapo itaenda verse. Lakini soma Second Kings 9:22.